Jumamosi iliwadia, siku ambayo Sofia alipanga kumpata Sebastian. Sofia alivaa gauni jeupe ambalo lilikuwa fupi sana na kumbana kiunoni kwake. Sofia alifumua mistari yake ya shuleni na kubana nywele zake vizuri. Sofia alienda nyumbani kwa Sebastian na moja kwa moja alienda dirishani kwa Sebastian kuona kama kuna msichana, lakini hakuona mtu yoyote. Sofia alizunguka na kwenda uani na alimkuta Sebastian akiwa kifua wazi akiosha viatu vyake vingi kwenye karo la nje. Sofia aliganda na kutizama mgongo wa Sebastian ulivyokuwa kaka avu kakamavu kisha kukurupuka na kumsalimu. Sebastian hakumsikia Sofia kutokana na sauti ya maji yaliyokuwa yakitoka bombani karibu naye. Sofia alisogea karibu na Sebastian kisha kumgusa begani. Sebastian alishtuka na kugeuka nyuma na kumtizama Sofia. Sebastian alitabasamu kisha kusalimiana na Sofia. Sofia aliitikia kwa maringo na Sebastian aligeuka na kuendelea kuosha viatu vyake. Sofia alijisikia vibaya kwa kuwa Sebastian hakusema neno lolote kuhusu mavazi yake au hata kumtizama mara mbili. Sofia aliumwa roho kwa kuwa aliona Sebastian hakuwa na muda naye. Sofia aliingia ndani ya nyumba akifikiria nini cha kufanya ili Sebastian amuone kama mwanamke na si kama mdogo wake. Sofia alisimama karibu na dirisha akimwangalia Sebastian akiosha viatu vyake. Sofia alijaribu kuanza kufanya usafi lakini hakuweza kuacha kumtazama Sebastian. Sofia alitoka nje na kumtizama Sebastian kisha kukaa chini. Sofia alianza kulia akijifanya ameanguka. Sebastian aligeuka na kushtuka baada ya kumwona Sofia chini. Sebastian alimkimbilia huku Sofia akajifanya ana maumivu mguuni mwake. Sebastian alimshika mkono na Sofia alisimama akijifanya kuwa hawezi kutembea na mguu wake uliojeruhiwa. Sebastian alitizama mguu wa Sofia kisha kumshika kwa nguvu na kumbeba. Sebastian akiwa na Sofia mikononi mwake alianza kutembea taratibu akiingia naye ndani. Sofia aliweka mikono yake shingoni mwa Sebastian na kulaza kichwa chake juu ya kifua chake. Sofia alifunga macho huku akijiwazia kwamba alikuwa anapelekwa chumbani ili kupewa anachotaka. Sebastian alimpeleka Sofia sebuleni na kumuweka kwenye kochi. "Hebu nione," Sebastian alisema kisha akatazama mguu wa Sofia. "Labda umeteguka kidogo," Sebastian alisema na kuanza kusugua taratibu mguu wake. Sofia alifunga macho akihisi raha na kujikuta akitoa miguno. Sofia alijing'ata lipsi akihisi nguo yake ya ndani ikiloa. Sebastian alidhani Sofia alikuwa akitoa miguno ya maumivu. "Pumzika leo. Lala hapa mpaka utakapojisikia ahueni ya kuweza kutembea hadi nyumbani. Utakuja wiki ijayo," Sebastian alisema baada ya kuacha kusugua mguu wa Sofia. "Asante, lakini nitapenda nije kesho. Angalau hata kudeki tu nyumba yako," Sofia alisema kwa kusisitiza. "Ikiwa unajisikia vizuri, ndo uje. Usije ukaja ukiwa bado unaumwa, sitaki uzidi kuumia," Sebastian alisema akiwa anaelekea nje. "Sawa Seba," Sofia alisema akimtizama Sebastian akiondoka. Sebastian aliendelea kuosha viatu vyake nje. Sofia alitoka kwenye kochi na kumchungulia Sebastian kisha taratibu alienda chumbani kwa Sebastian. Sofia alichukua manukato ya Sebastian na kujipulizia kila mahali. Sofia alifungua kabatini na kuiba tisheti moja kisha kurudi nyumbani. Siku iliyofuata, Sofia alienda nyumbani kwa Sebastian saa 3 asubuhi. Sofia alimkuta Sebastian akiwa amejiandaa tayari kwa ajili ya kuoka. "Naona unatembea vizuri. Umepona?" Sebastian aliuliza akiwa anafungua mlango wa gari lake. "Ndiyo. Nimepona kabisa," Sofia alijibu akitabasamu. "Safi sana. Naenda supermarket kununua vitu. Nitarudi kama baada ya lisaa hivi," Sebastian alisema akiingia ndani ya gari lake. "Sawa, utanikuta hapa nikifanya usafi."
Sofia alisema na akielekea ndani. Sebastian aliwasha gari na kuondoka. Sofia alikwenda moja kwa moja chumbani kwa Sebastian. Sofia alitazama kitanda akikumbuka jinsi Sebastian alivyokuwa akiwafanya wasichana wake. Sofia aliondoa nguo zake zote na kubaki mtupu kisha kupanda kitandani na kulala kwa mgongo. Sofia alitanua miguu yake akijiminya na kujisugua maziwa yake akimfikiria Sebastian. Sebastian akiwa njiani alikumbuka ghafla kwamba ameacha wallet yake nyumbani. Sebastian aligeuza gari lake na kuelekea nyumbani kwake. Sebastian alipaki gari lake nje ya geti kwa kuwa alikuwa anaenda kuchukua wallet yake mara moja na kuondoka. Sofia aliweka mkono kwenye ua lake na taratibu alisugua punje ya ua lake. Sofia alifunga macho akikumbuka mambo Sebastian aliyokuwa akiwafanyia wasichana wake. Sofia alitoa miguno ya kimahaba na kuzungusha kiuno chake. Sebastian alifungua mlango wa chumbani kwake kisha kuganda kwa mshtuko alipomuona Sofia kitandani kwake akiwa mtupu. Sofia alifungua macho na kumwona Sebastian lakini hakuacha kujisugua kutokana na kuzidiwa na utamu. Sofia alizidisha sauti ya kuguna akiendelea kujisugua. Sofia alimtizama Sebastian machoni akiendelea kusugua. Tafadhali nisaidie Seba. Nimekuwa na kupenda kwa muda mrefu. Tafadhali sogea karibu unifanye. Sofia aliomba akimtizama Sebastian. Sebastian alifunga mlango kisha kugeuka na kumtizama Sofia. Njoo karibu baby, nipe na kuomba please. Sofia aliendelea kuomba kwa sauti ya kudeka. Sebastian alihisi mbao yake ikituna na suruali yake kuvimba kwa mbele. Sebastian alimsogelea Sofia karibu akitizama ua lake lililotoa sauti ya unyevu kila likisuguliwa. Angalia jinsi nilivyoloa. Nisaidie, usiniache na hali hii. Sofia alisema huku akizidi kuchanua miguu yake kisha kushikilia mashavu ya ua lake na kupanua wazi. Sebastian alizidi kusogea karibu na Sofia kisha kuweka mkono wake kwenye goti la Sofia. Sebastian alitizama ua la Sofia akijing'ata lips.